الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وحبيبه صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أولو الهداية الكرام. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. صدق الله العلي العظيم. Shukrani za dhati, na hakuna anayepaswa kushukuriwa kwa dhati zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hali zote nzuri, furaha zote tunazozipitia, neema zote utakazozihisi kuwa ni neema na ambazo utakazokuwa hukutambua kuwa ni neema, alokupa ni Mwenyezi Mungu. Wama bikum min ni'matin famin Allah, neema zote alizokupa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukiwa tumekusanyika katika mahali hapa patakatifu, nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa minajili ya kufundishana na kukumbushana mema mazuri yaliyomo katika kitabu chetu cha Qur'ani, yaliyomo katika mafunzo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaliyomo katika dini yetu ya Kiislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulipe mema kwa kikao chetu kama hiki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kikao kama hiki ni sababu ya sisi kupata msamaha wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ajalie kikao kama hiki ni kikao ambacho sisi tutakuwa ni katika ruhama tuliorehemewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwata almuslim, jalsa hii ni jalsa inayomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ikiwa una mapenzi na yoyote unayempenda, wampenda mtu, basi utatafuta kila namna na kila ubunifu wa kiusanii utaubuni ili unayempenda aridhike, afurahike. Na wakati unayempenda akipata tatizo lolote, walau kana kharijan min quwwatika, hata kama liko katika nje ya uwezo wako, akipata shida yoyote ya kuudhika na maudhiko na kukasirika, na wewe pia wapata taabu, na wewe pia wakasirika. Pengine yeye apate subra kwa mtihani na matatizo aliyopata avumilie, lakini wewe usababishe mengine fujo, vita, kwa sababu kwa nini kufanyika fulani kufanya namna. Leo ikiwa nahnu ibadullah, ikiwa sisi ni waja wa Mungu na Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupenda, na sisi tuna mapenzi yetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kukaa katika vikao kama hivi, kwa sababu ni vikao vinavyompendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwata almuslim, hivi tulivyokaa hapa katika nyumba hii ya Mwenyezi Mungu ni ribatun fi sabilillah, ni kujifunga mafungamano yetu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Wanaokaa msikitini, Mtume amemuhesabu ni katika watu saba watakaofunikwa na kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yauma la dhilla illa dhillu, siku ambao hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kujifunga, kukaa msikitini ni ibada ambayo itakupa kiwingu kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ibada hii inaitwa al-i'tikaf. I'tikaf, kukaa i'tikafu katika nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa amma dukhulika fi baitillah, kuingia kwako katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, fa anta dhaifullah, wewe ni mgeni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu yoyote akija nyumbani kwako, ankuja kukutembelea, ametoka safari au ametoka mtaa mwingine au ametoka jirani, alipokuja kwako wewe ndiye mwenyeji wake na yule ni mgeni wako. Na wewe unapotoka kwako mguu mosi pili mpaka nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, idhan fa anta dhaifu man? Anta dhaifu Allah, wewe ni mgeni wa Mwenyezi Mungu katika nyumba yake. Wa anna almasajida lillah, Mwenyezi Mungu apenda watu waketi katika nyumba zake, sio kama sisi wageni wakija siku ya kwanza tuwamuuliza, ana vipi safari yako lini, warudi lini? Tayari ashakutia dhiki. Naona bwana, bajeti ndogo bwana, mafuta ya mpanda, petroli mpanda, kodi za nyumba hazishikiki, tutia dhiki, watu hawana pa kulala. Wamuuliza bwana, niambie, warudi lini, safari yako ni lini? Mgeni wako amekuja kwako. Lakini wewe unapojituma ukaja kwa Mwenyezi Mungu nyumba zake, katika nyumba za Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu yuwafurahika, atakauketi hata usitoke tena. Angalia raha ya kukaa katika nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ila kukaa i'tikaf ni ribat, ni mafungamano ambao wewe umejifunga baina yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimependa tuzungumzie i'tikaf kwa sababu tumebakisha siku 5 au siku 4 tayari waumini wanaingia katika ibada ya i'tikaf katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama alivyokuwa akifanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. I'tikaf huwa ibadatul anbiya wal mursalin. I'tikaf ni ibada ya manabii mpaka ikaja kwetu ummati Muhammad, kama somo ilivyokuwa ni ibada ya umma waliopita, kama kutiba ala alladhina min qablikum. Na i'tikaf pia ni ibada ilikuwepo katika al-umam sabiqa, umma uliopita. Bal katika umma waliopita, Abul Anbiya Ibrahim alayhi salam alikuwa akiamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aziandae nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya mu'minuna wanaokuja kukaa i'tikafu katika nyumba hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Ibrahim, wa'ahidna ila Ibrahima wa Ismaila an tahhira baitiya lit-ta'ifina wal-'akifina war-ruk'i sujud. Tulichukua ahadi na mithaq, Mwenyezi Mungu asema kwa Ibrahim, amwamrisha Mwenyezi Mungu Ibrahim antahira baitia, Ibrahim na mwanawe Ismail. Waahidna ila Ibrahima wa Ismaila, Ibrahim na Ismail, antahira baitiya lit-taifina Waitwahirishe nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao ni Masjidul Haram. Watwahirishe kwa sababu ya watu sampuli tatu. Aya imemenshi sampuli tatu, watu sampuli tatu. Antahira baitiya litaifina, wale wenye kufanya tawaf. Ibrahim, isafishe nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ndio aya katika Qur'ani inaamrisha sisi Waislamu nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuziweke katika hali ya nadhafa, tuziweke katika hali ya usafi. Mwenyezi Mungu anamwambia Ibrahimu, itahirishe nyumba. Sio ukiingia msikitini, ukiingia chooni na ukiingia mahali pa kuswali hamna tofauti. Msikiti haufai kuwa namna hii. Msikiti wafaa uchungwe kwa usafi hali ya juu. Msikiti wafaa unadhifishwe kwa kile kinachostahili kunadhifishwa kuwa msikiti uwe safi zaidi unavyonadhifisha rumu yako na nyumba yako. Hapa ni mahali tunapomsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mwenyezi Mungu ambaye Ibrahim na Ismail antahira baitia, walitahirisha nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio msikiti ukiingia carpet ukisujudu hutamani tena kurudi tena kusujudu, hunuka ng'onda kama soko la twaje hapa la Mwembe Tayari. Msikiti wafaa uwe nadhifu, tusafishe msikiti kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Antahira baiti ya taifina wal akifina. At-taifun ni wale wenye kufanya tawaf Masjid al-Haram, wal akifun na wenye kufanya i'tikaf. Mwenyezi Mungu ameamrisha Ibrahim ausafishe msikiti kwa wale Waislamu waumini watakaokuja kufanya i'tikaf, kuketi katika msikiti kama huu. Warukai sujud, swala imeletwa, swala ikaletwa mwisho, ikatangulizwa kwanza at-tawaf, ikatangulizwa al-i'tikaf, alafu ikaletwa mwisho ndio ikaletwa rukai sujudi, zikaletwa nguzo mbili za swala, kurukuu na kusujudu, ambao ni swala. Kwa nini? Lianna al-i'tikafa wa tawafa, i'tikafu na tawafu zinachukua muda mwingi mtu kukaa ndani ya msikiti kuliko nini? Kuliko swala. Swala ni ya dhuhuri, ya alasiri, muda wake ni mfupi, lakini tawafu mtu aweza zunguka akamaliza dakika 15 na hajamaliza tawafu. Itikafu utaketi mahali kwa muda mrefu zaidi, kama tutakavyoeleza muda wa itikafu. Kwa hiyo misikiti iwekwe safi, ichungwe kwa wenye kufanya ibada ya aina yoyote, misikiti ikae katika hali ya nadhafa. Hii ni amri ya Mwenyezi Mungu ameamrisha Nabii nani? Ibrahim na Ismaili alayhi salam. Al-i'tikaf ni ibadatu al-umam sabiqa, tumesema ni ibada ya umma aliyotangulia. Angalia Al-Adhra, Al-Batul, Maryam al-Adhra, Maryam al-Batul. Katika Qur'ani sifa kubwa aliyoipata na bahati kubwa aliyoipata, Mwenyezi Mungu atuonyesha mafungamano ya mja na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika itikafu. Wewe ukijitolea ukajikatikia katika itikafu, basi mafungamano yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atakupa fadhila nyingi ndani yake. Angalia Maryam alayhi Maryam alipokuwa akilelewa na Zakaria, alijikatikia katika mihrab katika Baitul Maqdis. Maryam alikuwa amekaa katika mihrab. Zakaria ndiye aliyekuwa mlezi na msimamizi na wali wa Maryam kipindi hicho, akimsimamia Maryam. Maryam amejikata na mambo yote, ameingia katika mafungamano ya itikafu bainaha wa baina rabbiha, baina yake Itikafu ni nini? Wa al-ishtighalu bil khaliqi 'anil makhluq. Itikafu ni wewe kujishughulisha na Mungu, kujishughulisha na muumbaji na ukawaacha viumbwa. Hiyo ndio itikafu. Ukajishughulisha na muumbaji na ukawaacha viumbe, ukaketi katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, ukawa na ribat, mafungamano baina yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio itikafu. Maryam alipokuwa katika hali hii, wa walii wake na msimamizi wake ni Zakaria. Zakaria akawa anachukua jukumu la kumpelekea masul alikuwa akimsimamia Maryam, akimpelekea chakula. Kile chakula kinachopikwa nyumbani kilikuwa akimletea Maryam. Lakini angalia Zakaria, Mwenyezi Mungu atusimulia kisa kama hiki, akisema kullama dakhala alaiha Zakaria almihraba wajada indaha rizqa. Zakaria alikuwa akitoka na mahotpoti yake na masahani yake, ametia makuku na manyama na kila kitu amekiandaa na matunda kumletea Maryam katika mihrab. Wa Maryam mu'takifa, Maryam amekaa i'tikaf. Zakaria kullama dakhala alaiha Zakaria almihrab wajada indaha rizqa. Zakaria kila alipokuwa akija, si mara moja, lafzi limekuja kullama, maana yake tufidu tikrar wa tufidu taaddudi, inafidisha kukaririka hili jambo. Zakaria kila alipokuwa akija, wajada indaha rizqa, anampata Maryam ana riziki, ana vyakula tofauti. Huku anamuuliza Maryam, Zakaria ashangaa, akamuuliza Maryam, mimi nakuletea chakula cha kutoka nyumbani, mbona nikija wewe ukukuta na vyakula vingine? Sasa wewe una binti yako amekaa mahali kazini ama wapi, kila wewe ukimpelekea chakula muona na chakula kingine, utafikiria nini? Wewe ukimnunulia simu akuta na simu nyingine tena mzuri ya bei ghali kuliko ile ulionunulia wewe, yeye anao. Utafikiria nini wewe? Mwanao, binti yako ambao wamlea, kila ukienda skuli uko form 3, form 2, waenda kumpelekea lunch. Kila ukienda kumpelekea lunch, wamkuta wewe wampelekea sima na mboga ama wampelekea wali, uko nyumbani mbuzi wa nyama. Kila ukienda wamkuta yeye pizza na skirimu. Utafanya nini? Kila ukienda, kila siku ukienda pizza, skirimu, mashawarma, vyakula vile maghali ghali, ndio binti yako yuwalo huko ndani ya shule. Utasemaje? Tandika yeye, kula yeye mara moja, si ndio? Hakuna kusamea. Na hivi ndio mafunzo haya. Nataka ufanye istifsar, muulize yule binti, kaa na yeye, zungumza na yeye kama alivyofanya Nabii Zakaria alayhi salam. Kullama dakhala alayha Zakaria al-mihrab wajada indaha rizqa. Zakaria hakuwa mkali, alimwambia Maryam, anna laki hadha, hebu niambie binti yangu, chakula hicho atoa wapi wewe? Maryam akamjibu, huwa min indillah, hiki chatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni maneno ya Maryam na maneno ya Zakaria. Zakaria maneno yake katika aya, anna laki hadha, hii ni kauli ya Zakaria, na kauli ya Maryam huwa min indillah, hii ni kauli ya Maryam. Walbaqi min Allah yuhadithuna, yalibakia ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Hasa anatuelezea kwamba alitokezea Mwenyezi Mungu amalizia sema wallahu yarzuqu man yasha bighairi hisab, Mwenyezi Mungu humruzuku anayemtaka kwa namna usiyodhania. Maryam amepata nafasi hii kwa sababu ya ribat, kujifunga katika nyumba ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa amali ya i'tikafu aliyoifanya Maryam. Kwa hiyo amali ya i'tikafu ni ibadatul umam sabiqa, tayari ilikuwa ni ibada ya umma waliotangulia. I'tikafu ni ibada muhimu sana. I'tikafu katika sharia yetu ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni sunna. Mtu kukaa i'tikafu ni Sunnatun biijma'i ulama, itikafu ni sunna kwa ijma'i ya wanazuoni wote, na itikafu inakuwa ni sunnatun muakkada, ni sunna iliyokokotezwa zaidi, yani ina nguvu, ni sunna inayokaribia kwa faradhi inapofika katika ashrul awakhir min Ramadhan. Ni sunnatun muakkada, ni sunna iliyokokotezwa katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ni sunna mutlaq, ni sunna tu katika mwaka mzima. Itikafu ni sunna, siku yoyote unaweza kukaa itikafu, wakati wowote unaweza kukaa itikafu. Katika kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani inakuwa ni sunnatun muakkada, ni sunna iliyotiliwa nguvu zaidi katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na itikafu inakuwa ni ibadatun wajib, inakuja kuwa ni lazima itikafu. Liman nadhara itikafu, kwa yule ambaye amejitilia nadhiri kukaa itikafu. Wakati ukatia nadhiri kukaa itikafu, kwako wewe inakuwa ni wajibu kuitekeleza nadhiri kama ile. Mfano, umepita mtihani wa KCSE juzi tu kusubiriwa result, mwanao unayempenda, unayemfanyia bidii katika masomo, ukasema ya Rabbi ya Allah, natia nadhiri huyu mwanangu namna anavyofanya bidii na mimi namna nilivyomfanyia bidii, anakalia huu mtihani wa kitaifa, na ikanadhiri ya Rabbi, akipasi akipata B ama A, ya Rabbi, katika hizi mbili mimi nitakaa itikafu katika msikiti siku tatu. Result zikatangazwa, mtoto wako akapata ile ulioitaja wewe, kama ni A au ni B, mtoto wako akafaulu akapata, basi itikafu kama ile ya siku tatu kwako ni faradhi, sio sunna tena. Itikafu kama hiyo uliyoiwekea nadhiri ni nini? Ni faradhi. Kama Sayyidina Umar bin Khattab alimwendea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, inni nadhartu an a'takifa laylan, mimi nimetia nadhiri kuketi itikafu usiku mmoja. Na nadhiri hii ilikuwa fi jahiliya, tena ilikuwa kabla ya Uislamu, kama inavyoelezwa katika shuruh al-hadith. Alitia nadhiri hii kabla ya nini? Ya Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, aufi binadhirika, aufi binadhirika, enda kaitekeleze nini? Kaitekeleze nadhiri yako, keti itikafu. Kwa hiyo amri ya aufi binadhirika ni kwamba ni lazima Umar madamu ametia nadhiri, ni amri aitekeleze, ni wajibu itikafu kama ile afanyeje? Aitekeleze. Kwa hiyo itikafu katika wakati wetu, ikhwata almuslim, ni ibadatun mahjuratun, ni sunnatun matrudatun, ni sunna iliyotuplia mbali. Ibada ya itikafu ni sunna tumeitupa. Misikiti yetu Mombasa hii na miji yetu ya Uswahilini kote huku utakuta hakuna ibada kama hii watu wanaoifanya mwaka mzima. Msikiti kila ikiadhiniwa dhuhuri, alasiri, ikimalizika kuswaliwa, assalamu alaikum wa rahmatullah, allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Huyo tena kwa bahati yao kuna misikiti mingine utia dua, misikiti mingine hata dua haitiwi kulingana na khilafu za madhahib. Kwa hiyo ikimaliza tu kutiwa dua tayari misikiti yafungwa, madirisha yakokiwa, milango yakokiwa, zote zafungwa, watu waenda zao. Hakuna akae msikitini kukaa itikafu. Na ukiketi msikitini inaonekana kama jambo geni, isipokuwa watu wa tablighi. Labda msikitini kuwe na watu wa tablighi, ndio msikiti siku hiyo kutakuwa wazi siku tatu. Wale wanafanya amali kubwa sana. Miongoni mwa amali inayotekelezeka katika tablighi ni nini? Ni al-i'tikaf. Hii amali ya i'tikaf utaipata ukifanya katika khuruj, katika watu wa tablighi, utaitekeleza amali hii katika msikiti. Hutoki msikitini siku tatu, ni kutawadha, dhikri, kuswali, qiyamul layli, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kalcha hii, yani hakuna ibada kama hii tumeichukua kwetu katika jamii zetu kama kwamba ni ibada, ni sunna mahjura, ni sunna tulioitupa hii. Nafaa mtu akae itikafu katika siku yoyote ile ambayo ataamua kukaa, akae itikafu siku moja, siku mbili, siku tatu, wiki nzima akae msikitini, usitoke, hata chakula uletewe hapa kama alivyokuwa akiletewa Maryam na Zakaria alayhi salam. Ni upi wakati wa itikafu? Unafaa kukaa itikafu muda gani? Hizi ni ikhtilaf, kuna aqwali za ulama. Kuna waliosema haiswihi itikafu, la yasihu itikafu aqalla min 10 ayyam. Wamesema haiswihi itikafu uchache wa siku 10. Ukiamua uketi itikafu basi aga kabisa nyumbani na mkeo pia mwage, kwa sababu uketi itikafu hufai kufanya jimaa. Haitoshi, haiswihi itikafu zaidi ya siku ngapi? 10. Lazima uketi itikafu uketi siku 10 za kufuatana. Hii ni kauli katika ulama, lakini haina nguvu. Kauli ya pili ni kwamba itikafu haiswihi aqalla min 3 ayyam, haiswihi itikafu chini ya siku 3, lazima iwe zaidi ya siku 3. Huwezi kuitikafu chini ya siku 3. Ni madhhab katika madhahibu ya ulama. Kauli ya jamhuri ulama, majority ya scholars, ya Muslim scholars, ni kwamba al-i'tikafu ni yaumun wa laila. Kauli hii kwamba i'tikafu ni yaumun wa laila, ni mchana na usiku. Itikafu wa yaumun wa laila, kwa mchana na usiku. Au katika jamhuri ulama ni kwamba itikafu ni muda utakaofungamana kwamba itakubalika kwamba wewe ni mu'takifu, umekaa itikafu. Kwa hiyo itikafu ni yaumun wa laila, uchache wa itikafu kutoka katika khilafu zote za wanazuoni ni bora ukae itikafu siku nzima, masaa 24. Na kuna ulama wamejawizisha itikafu katika madhhabi ya Imam Shafi'i, kauli ya 4, aqallu muddatul i'tikafu lahdha, uchache wa muda wa itikafu ni muda mdogo, dakika 5, dakika 10, dakika 20. Utakapokaa msikitini ukatia nia ya itikafu utapata itikafu. Kama sisi tulivyokaa sasa hivi kusikiza darsa na kusikiza mafunzo haya ya dini, ukitia nia ya itikafu kwa madhhabi haya yaliyo katika vitabu vya Imam Shafi'i, wewe unapata itikafu. Na haya ndio madhhabu yaliyokuwa sahali katika masala ya itikafu. Kwa hiyo unapotoka kwako kuja msikitini, umeona kumeadhimiwa dakika 5 kuswaliwa, usipoteze fursa kama hii na chansi kama hii. Weka nia ya itikafu kwa kauli za ulama kama hawa, utapata muda kama ule, utaandikiwa wewe umekaa itikafu. Waman jalasa fil masjidi mu'takifan yuktabu lahu al-ajr min bidayati julusihi hatta khurujihi. Wakati unakaa katika msikiti kwa nia ya itikafu, ule muda umeanza kukaa, basi ushatoa kazi wewe, ushatoa kibarua, ushawapa kazi wale malaika wanaoandika mema. Wameanza kuandika muda ule, wanakuandikia ajili zako sasa. Min bidayati, kuanzia umeanza kuketi mpaka utokapo katika msikiti, umeanza kuwapa kazi ya kuandikia mema. Kwa nini tusipatilize fursa kama hizi? Wa bil ahasi, katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, mwenye kufanya tendo la sunna katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi huandikiwa sunna kama ile kama aliyofanya faradhi katika miezi mingine isiyokuwa miezi ya nini? Ya Ramadhani. Kwa hiyo hii ni ajili ambayo kwa sisi Tunafaa tuzikimbilie na zisituponyoke katika mwezi kama huu mtukufu wa Ramadhani. I'tikaf ni ibada adhim mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi iliyopokewa na Ibn Abbas radhiyallahu anhu, asema Ibn Abbas anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala man i'takafa yawman, mwenye kukaa i'tikafu siku moja, ibtighaa wajhi llah, akajifunga katika nyumba ya Mwenyezi Mungu kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, sio kutafuta watu wamuone au kutafuta watu wamtaje. Hizi ibada zetu zina sharti jamaa, na sharti kubwa ya ibada ni al-ikhlas, ni kuwa na ikhlas katika amali utakayoifanya. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Amali zote zazingatiwa nia yako, sio vitendo unavyofanya. Vitendo havina msingi wowote kama nia haikukamilika, ikhlas yako kukamilika. Ni wangapi katika masahaba walioshika panga katika jihadi wanapigana mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka wenzao wanawashuhudia kwamba subhanallah, fulani kutila, fulani ameuliwa, wa kana yuqatilu kadha wa kadha wa kadha, asharati min almushrikina qatalahu, fulani alikuwa akipigana hivi na hivi, alikuwa na tactics akizitumia, tukimwangalia akiwaua, akikata vichwa akiwakata mushrikun. Wa huwa kutila wa huwa stushhida, wanamwambia Mtume na yeye ameshuhudia, amekuwa shahidi. Mtume amwambia la, innahu fi nar, huyo wa motoni. Au atakwenda mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aambiwe, alaysa qatala, haikuwa kwamba wewe ukipigana katika jihad liyuqal, ili kusemwe kwamba anta shujaa, kwamba wewe ni shujaa. Kwa hiyo nia yake ya katika jihadi ilikuwa iwapigana ili aonekane ni nani? Ni shujaa. Kwa hiyo atalipwa kulingana na ile nia yake aliyokuwa nayo. Kwa hiyo wakati unakaa itikafu, Ibn Abbas asema man i'takafa yawman, mwenye kuketi siku moja, ibtighaa wajhi llah, kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, basi thawabu zake baada Allahu bainahu wa baina an-nar, Mwenyezi Mungu atamweka mbali yeye na moto. Mwenyezi Mungu atamweka mbali na moto. Thalathata khanadik, mfano wa makhanadiq matatu, wa mashimo matatu. Shimo la kwanza, shimo la pili, shimo la tatu. Utawekwa mbali mfano wa mashimo matatu. Walikulli khandaqin kama ab'adu ma baina al-khafiqain. Ibn Abbas asema na kila khandaki moja masafa yake ni mbali zaidi ilivyo baina al-khafiqaini, baina ya mashriq na magharib. Khandaki moja umbali wake ni mbali zaidi baina ya mashriq na magharib. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unapojifunga kwa amali kama hii siku moja ukakaa itikafu, utapata ajiri kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atakuweka mbali na moto. Wataka kuwekwa mbali na moto, jifunge katika itikafu, kukaa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Safari moja Ibn Abbas radhiallahu anhu amekaa msikitini, katika msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ameketi itikafu. Mwida Ibn Abbas yuko katika inshighalu bil khaliq anil makhluq, yuko katika kujishughulisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amejikatikia kwa Mwenyezi Mungu, ameacha viumbwa, amejishughulisha na Muumba. Mwida siku hiyo akaingia bwana mmoja katika msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hazinan kaiban, Mwenye huzuni, mwenye unyonge mkubwa sana, akakaa na Ibn Abbas anamwangalia yule sahaba ameingia katika msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamuuliza Ibn Abbas, mali araka hazinan kaiban, mbona mimi hukuona wewe una huzuni, mnyonge, una dhiki? Malak, nani wewe? Ibn Abbas mu'takif, ameketi i'tikaf. Yule bwana akamwambia Ibn Abbas, innali ala fulan alayya haqqun, hakika ninao mimi juu ya fulani ananidai na madeni, nadaiwa na Sheikh Muhammad Saleh na madeni anidai, wa mali qudratun ala ifaiha, na mimi sina uwezo wa kulipa madeni, sasa dhiki zimenishukia. Ibn Abbas akamwambia, afala ukallimu, wanipa ruhusa mimi nende nimzungumzishe fulani? Akamwambia la, hakuna makosa, waweza kwenda kumzungumzisha. Ibn Abbas fa akhadha ni'alahu wa kharaja min babi almasjid. Ibn Abbas akachukua viatu vyake haraka haraka na akatoka mlangoni mwa msikiti. Yule bwana akashangaa, Ibn Abbas mu'takif, walima yakhruj? Katika sharti za i'tikaf hakuna kutoka msikitini. Ukiketi msikitini hakuna kutoka. Ukitoka tayari i'tikaf ufanyaje? Waiharibu. Wanajua hukumu kama hii. Akamwambia Ibn Abbas, anasita hajatak, mbona watoka Ibn Abbas, umesahau haja yako? Na nini haja ya Ibn Abbas? Al-inshighalu bil khaliq anil makhluq. Haja ya Ibn Abbas alikuwa yuko msikitini anajishughulisha na muumbaji na ameachana na viumbe. Sasa amekuwa mbona ajishughulisha na viumbe aachana na muumbaji? Ya Ibn Abbas, anasita hajatak, umesahau haja yako. Ibn Abbas akazunguka akamwambia, inni sami'tu sahiba hadha alqabr. Hapo Mtume ashafariki. Mimi nilimsikia alozikwa katika kaburi hii, alozikwa katika ardhi hii, alozikwa katika chumba hiki, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema maneno kama haya, mamasha fi hajati akhihi, mwenye kutembea akatoka kwa nia ya kwenda kumsaidia na kumwondolea matatizo na kumwondolea dhiki mwenzake, kana khairan lahu, ni bora kwake yeye, min itikafi 10 sinina, kuliko kuketi msikitini, kuketi itikafu miaka mingapi? 10. Kuketi itikafu miaka 10 na kuhakikisha kwamba ndugu yako matatizo yake yamemalizika. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ni bora kuliko kuketi msikitini miaka 10, sio siku 10, 10 sinina. Kwa hiyo katika zile ambazo ni mubtilatul i'tikaf, mambo yatakuharibia i'tikafu yako, moja ni kutoka msikitini pasi na sababu, isipokuwa kuwe kuna dharura ya kutoka msikitini. Ulama wamejawizisha tashyiu janaza, kuna mwenzako amefariki, unataka kwenda kuzika, umeruhusiwa, nenda kazika, ukimaliza mazishi rudi. Hii ni dharura, imejawizishwa kisheria. Wanazuoni wamejawizisha kwamba umetoka kwa ajili ya kwenda kufuata chakula nyumbani kwako, hakuna mtu mwenye kukuletea kile chakula, nenda kafuate chakula uje, kwa sababu ni vitu ambavyo ni qiwamu nafsi, ni kusimamisha, ni dharura, huwezi kuketi itikafu pasina kula. Nenda kafuate chakula chako ulete. Ni dharura, ni mgonjwa, umeketi msikitini kwa itikafu, kuna daktari lazima uende umuone, imefika siku kwenda kumuona, waweza ukatoka kwenda kumuona daktari. Yani alhajiyati, mambo ya kihaja ambayo ni haja, ni dharura, waweza ukatoka ukaenda na itikafu yako haivundiki wala haiharibiki, ukirudi naendelea na itikafu yako. Moja katika dharura waliozijawizisha ulama ni kama hii ya Ibn Abbas, kwa haja ya mwenzako. Mwenzako ana matatizo, umeketi mara usikia kisahani kulia dirishani, maanake misikiti yetu majirani, miko yaanguka, ukiangalia penani Mlangoni pale amsikia mwanamke walia, mume wapiga kelele, ukiangalia kumbe ni mume na mke watandikana huko ndani, vita, hawasikizani, yule uko tayari kutoa talaka, yule mwambia mimi sina haja nawe tena, ni afadhali niate. Kenda pale ya ikhwa, ukakaa na wao kwa dharura kama ile, ukawasaidia, ukawasuluhisha, ukawarejesha katika yafaa katika itikafu, lile ambalo kwamba linaleta maslahi kwa umma na maslahi kwa Waislamu na linaondosha dhiki kwa jamii au kwa mtu binafsi katika Waislamu, ni dharura ambayo imejawizisha kwa wewe kufaa kutoka kwenda kuirekebisha, na itikafu yako haivunjiki, itabaki pale pale. Bora tu adharuratu tuqaddaru biqadariha. Ulama wanasema zile dharura na zile haja hukadiriwa kwa kadiri yake. So umetoka kwenda kuzika, ukifika pale mazishini, basi shazika, basi umeketi na baraza, umekuwa wazungumza nao, wazungumza nao, wasalimiana nao, kuzika ushazika, rudi. Hakuna tena dharura nyingine ile ya kuzika, shazikwa pale, dua ishatiwa, hakuna kupita kitoro kingine, moja kwa moja mpaka msikitini, kwa sababu adharuratu tuqaddaru biqadariha, zile dharura ukadiriwa kadiri yake, si kupitisha kipimo. Katika mambo ambayo yanaharibu itikafu yako ukikaa katika msikiti ni aljimaa, kufanya tendo la ndoa. Hata mubashara nisa haifai katika itikafu, kuwabashiria wanawake katika itikafu. Itikafu maana wewe shekhe, inkata'ta anil makhluq, umejikata na viumbe, una haja na viumbe, na shahawati zako za nne zote umeziacha. Hakuna starehe katika itikafu, ukae ujifunge wewe na Mola wako. Mbona leo wataka kusherehekea na mkeo? Hakuna. Kiingia katika hali ya mkeo katika jimaa, unaivunja itikafu, inaharibika. Itikafu kama ile inakuwa batili, inabatilika. Ukirudi tena mpaka utie tena nia nyingine, uanze tena vingine, ni upya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid, usibashirie wake zenu na nyinyi mmekaa katika msikiti. Ama mambo ya kawaida, kusalimiana na mkeo, mwingine ankuja hapa ankushika mkono, yeye ankushumu na wewe ukashumu mkono wake, ina makosa, lakini mubashara ile ni haramu katika itikafu, utabatilisha itikafu yako. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa amekaa itikafu katika msikiti, na huko Aisha alikuwa akimchana nywele, amechukua kitanda kimchana bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam nywele zake na Mtume. Lakini mubashara katika hali ya kutiana hamasa za mapenzi ile haitakiwi. Mwenyezi Mungu asema, wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid, hakuna mubashara na nyinyi mmekaa itikafu katika msikiti. Kwa hiyo katika mambo yanayobatilisha itikafu yako ni mwanamke kupatikana na ada ya hedhi katikati ya itikafu, tayari itikafu kama ile inabatilika. Mwanamke akipatikana na ada, itikafu inabatilika, kwani itikafu ni ibada rijal wan nisa, ni ibada inayofaa kutekelezwa na wanaume na nani? Wanawake. Wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakikaa itikafu pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sema katika riwaya zilizopokewa hadithi ya Aisha sema, kunna na'takif, tulikuwa tukiketi itikafu pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, au Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuacha, lam yazal mu'takifan, hakuacha Mtume sallallahu alaihi wasallam kukaa itikafu katika kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani, hata tawaffahu Allah, mpaka Mwenyezi Mungu akamfisha, Mwenyezi Mungu Mtume akafariki. Thumma i'takafa min ba'dihi nisaa, kisha waketi itikafu baada ya Mtume nani? Wake zake. Mtume akawa anaendelea kukaa itikafu. Tumeona Maryam amekaa itikafu. Maryam mwanamkuli, Maryam ni chunguli, Maryam mwanamume, Maryam mwanamke. Kwa hiyo itikafu ni ibada ya wanaume na nani? Na wanawake. Endapo mwanamke amekaa itikafu akapatikana na ada, damu ya hedhi.
Kwa sababu mwanamke akipata itikafu ni haramu kwake yeye kuketi wapi? Msikitini. Akiwa na adha mwanamke, almururi yajuz, kupita msikitini yafaa. Si msikitini na milango miwili, huyu mlango huu aingie kwa mlango ule, kwa mlango ule, hakuna uharamu, yafaa apite katika msikiti. Lakini almukthu, kuketi katika msikiti afanyeje? Hafai. Mwanamke akiwa na adha hafai kuketi msikitini. Katika mambo ambayo yanabatilisha itikafu ni arida, kuritaji. Ili ubatilisha amali zote, wala si itikafu peke yake. Angalau ukipata hedhi itakuwa itikafu yako imebatilika. Ukitoka kwa sababu bila dharura itabatilika itikafu peke yake. Ukifanya tendo la jimaa itabatilika itikafu peke yake. Walakin arida, lakini kuritadi hubatilisha amali zote. Hakuna amali isiyobatilika kwa sababu ya kuritadi. Na miongoni mwa amali zinazobatilika ni itikafu. Umeketi itikafu msikitini, mara ukaamua kwamba mimi bwana si Muislamu tena, mimi nisharitaji, au ukasema maneno ya kufru, mkufuru Mwenyezi Mungu, ukamtukana Mwenyezi Mungu, ukamtukana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ridda. Au ukasema hizi ibada za swala hizi zimetoka wapi? Hakuna faradhi, si faradhi wala si lolote hizi. Ukasema maneno haya machafu, maneno maovu yakakutoa katika mdomo wako, ni ridda, umekufuru, umeritaji pale tayari, ni amali ya itikafu inakuwa batil. Kwa hiyo hizi ni katika baadhi ya amali ambazo zinaweza kubatilisha itikafu yako. Ndugu Muislamu, tunakabiliwa na kumi la mwisho, na hili ni kumi ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijipotolea zaidi. Kana yashuddu mizara, alikuwa akifunga kibobwe, akiacha kitanda chake, usingizi wake usiku akikesha, na mchana wake alikuwa hatoki katika msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akikaa itikafu. Kana ya'takifu fil ashri al-awakhir, alikuwa akikaa itikafu katika kumi la mwisho kwa ajili ya kupatiliza na kuiotelea usiku wa Lailatul Qadri ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema taharrau taharrau, jipotoleeni, fanyeni bidii kuitafuta Lailatul Qadri. Faman hurrima khairaha faqad hurrima, atakaokosa kheri za Lailatul Qadri basi amekosa kheri nyingi sana. Kwa hiyo inshallah tujizatiti katika misikiti yetu tuweze kuhuisha sunna kama hii ya itikaf katika misikiti yetu. Ustadhi Imam, misikiti yetu yafungwa, tuchukueni majukumu maimamu na makomiti na matrustee na machama na misikiti, wahakikishe misikiti inakuwa salama, inakuwa safi, inalindwa, inasimamiwa kwa sababu ya mu'takifu, kwa sababu ya wale wenye kuketi nini i'tikafu. Hatuwezi kuacha milango wazi saa mafeni na maspika na amplifier zitaramba shekhe. La, wekeni askari wa kulinda mlango huu kufuli kwa nne, mlango ule kufuli kwa nne, milango mitatu. Mlango mmoja askari ataketi pale, ukiingia umebariki, ukitoka umebariki. Tufanyeni hikma kama hizi, kwa sababu kuna watu ambao wanaharibu hii misikiti kwa tabia zao mbaya. Waingia msikitini utafikiri ni mtu wa msikitini, kumbe ni sheitani ameingia msikitini. Kwani sheitani aingia msikitini? Ni Ibilisi amekuja msikitini. Ibilisi aingia msikitini ndani ya swala. Unaposwali katika msikiti, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha istaqimu, tulingane sawa, kidole kidogo almisar ala misar, kidole kidogo gusa kidole kidogo cha mwenzako, kwa sababu ikibakia mwanya katikati pale kuna sheitani anakuja kukubatilishia swala zako, maarufu anaitwa khinza. Anaitwaje? Khinza. Sheitani anaingia katika swala kuja kuharibia swala lako, mpaka jina Mtume amemuita anaitwa khinza. Kwa hiyo kuna makhinza kwa wanadamu pia na wao kuja msikitini siku swali kuiba viatu, khinza huyo. Kuna makhinza kwa wanadamu anakuja msikitini siku swali kuiba masaa na kuleta fitna katika misikiti. Mwenyezi Mungu awaongoze ndugu zetu kama hao. Mwenyezi Mungu awape hidayah. Inshallah taala.
Mwenyezi Mungu atuwafikie inshallah kuweza kuyafanyia kazi na kuweza kuelewa na kuyafahamu. Inshallah kama kuna swali tunakaribisha. Shukrani.
Sheikh, katika masala ya itikaf lazima msikitini au kama kuna mashindano ya Qur'ani huko
Ni nukta ambayo tumeiacha, suala limeulizwa katika nukta ambayo tumeiacha. Je, itikafu ni lazima msikitini au hata kama pale Makadara ground au Tononoka ground kuna mashindano ya musabaqatul Qur'an pale yafanyika, waweza ukaenda pale ukatia itikafu? Hilo ndio suala limeulizwa. Alaysa kadhalika? Tayeb. Suala limeulizwa namna hii. Itikafu ni ibada, haiswihi sehemu nyingine yoyote isipokuwa katika nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao ni misikiti. Haiswihi itikafu sehemu yoyote. Ziko khilafu za wanazuoni. Kuna minal ulama wamesema kwamba haiswihi itikafu msikiti wowote, si Mombasa, si Nairobi, wala si Ulaya, wala si Amerika, wala si Arabuni, isipokuwa itikafu ni misikiti mingapi? Mitatu. Hakuna itikafu isipokuwa misikiti mitatu: ni Masjidul Haram na Masjidun Nabi, Masjid Nabawi na Masjidul Aqsa. Kwa hiyo sisi watu wa Mombasa tukataka kwenda itikafu na ulimwengu mzima, lazima tujifunge twende katika hiyo misikiti mitatu tukae itikafu. Hizi ni kauli za ghumudh katika dini, lakini ni kauli ambayo haina nguvu katika ulama. Bali ulama wamesema itikafu inasihi katika kila msikiti unaoswaliwa Ijumaa, na haya ni madhhabi ya Imam Ahmad. Ama msikiti kama hauswaliwi Ijumaa haiswihi itikafu. Kila msikiti unaswaliwa swala nini? Ya Ijumaa. Msikiti ambao hauswaliwi swala ya Ijumaa haifungamani itikafu ndani yake. Nasema kwa sababu utakuwa na haja siku ikifika Ijumaa toke enda tafuta Ijumaa swali wapi? La. Kwa hivyo msikiti unaofaa kwa sababu Mtume ameketi itikafu na maswahaba misikiti inayoswaliwa Ijumaa. Dalili nyingi, akwali nyingi ndani. Hii ni kauli ya pili. Kauli ya tatu ambayo ndio kauli arrajih katika masala ya msikiti gani unafaa kwa itikafu ni kila msikiti unaoswaliwa swala ya jamaa. Kila msikiti unaoswaliwa swala ya jamaa unasihi kwa itikafu. Msikiti wote utakaoswaliwa swala ya jamaa. Utakwenda kuna misikiti mingine kuna nani, umefika wakati wa swala, pengine wewe ni mgeni, umedrive, umefika pale, umeingia sasa swala ya dhuhuri tayari mpaka saa dakika, hakuna mtu hata mmoja, wewe peke yako, uadhini peke yako, ukimu peke yako, uswali peke yako, na wewe ni mtandika zako. Ndio sema msikiti wote una itikafu. Ni msikiti na ardhi imetolewa ya msikiti, lakini haiswi itikafu kwa sababu si msikiti unaswaliwa swala ya nini? Ya jamaa. Tofautisha baina ya swala ya Ijumaa na swala ya jamaa. Kwa ujumla kwamba itikafu haiswihi isipokuwa katika msikiti. Je, mtu amejenga muswala ghorofa 6 juu, twayaona siku hizi, twajua sote, jenga ghorofa 10 juu, kisha chini ametenga kisehemu kwamba hapa ni msikiti. Je, pale wafaa kuna itikafu? Ule si msikiti, ule ni muswala. Ule ni ule ni muswala. Kuna tofauti ya muswala na kuna tofauti ya nini? Ya msikiti. Na wewe pia waweza basi, kama kila mahali msikiti, tenga rumu yako nyumbani, sema hapa mfanye kitu kingine isipokuwa kuswali tu, basi itakuwa ni msikiti. Ule si msikiti, pale ni muswala, ni sehemu ya sisi tufanye ibada, si msikiti. Panapofaa kufanyia itikafu ni msikiti. Katika majumba ya ghorofa na ujengwa, chini kuna zile muswala zinawekwa, zile si misikiti, ile ni muswala na hakuna itikafu katika miswala kama hiyo. Allahumma iwe imejengwa ni msikiti, kisha juu kumejengwa, kuna haja ya ofisi ya Waislamu, kuna haja ya ofisi ya kadhi, kuna haja ya ofisi ya imamu, kuna haja ya nyumba ya imamu, kuna haja ya nyumba za kupangisha za msikiti, lakini lengo haswa ni ardhi yenyewe ni msikiti. So ardhi ni nyumba ya biashara, kisha tuweke kirumu tuseme ni msikiti. La, ule si msikiti, ule ni mswala. Utakiwa ile ardhi iwe imetolewa lengo ni bali kuna ulama wamekwenda katika masala kama haya kusoma katika vitabu, wanasema hata ardhi ambayo haijajengwa, waliokuwa mutasahil katika masala ya itikafu, wanasema mtu ardhi bana, nimeitolea hii ardhi ijengwe msikiti. Madamu mwenye ardhi ametia nia msikiti, unaambiwa tayari ardhi ni msikiti. Bali katika wanazuoni wanasema
Ikiwa wewe utia nadhiri kwamba siku fulani utakuja kuswali msikiti fulani, ukapata utaswali hapa hapa, yafaa ile au lazima uende kule kule kuswali?
Tayib, haya ni masala ambayo kuna masala mengi katika itikafu tumeanza. Katika kutia nadhiri ya itikafu au swala, nimetia nadhiri nitaswali swala 20 katika msikiti wa Kaloleni. Umetaja msikiti wa Kaloleni. Je, ukienda kuswali msikiti wa Baruchi au kuswali msikiti Shimu au kuswali msikiti Nuru Bondeni, itaswihi? Inaswihi. Kuna maana itaswihi na itafaa. Umetia nadhiri kwamba nitaketi itikafu katika msikiti wa Kaloleni, kisha ukaenda ukaketi msikiti wa Nuru Bondeni, itaswihi. Almuhimu ile itikafu imetekelezeka, itaswihi itikafu kama hiyo. Lakini tujeni katika nukta kama hii, jamhuri ulama wanasema lao utatia nadhiri ya itikafu, nimetia nadhiri itikafu nikaketi Masjidul Aqsa siku 3 nikaketi itikafu, ufai nadhiri ile kuitekeleza msikiti mwingine wowote mpaka uende Masjidul, kwa sababu misikiti yetu yote fadhila zake ni sawa sawa. Msikiti wa Kibokoni na msikiti ule uko Nairobi ndani ya mosque ule mkubwa ule na msikiti huu wetu, ukiswali hapa na ukiswali kule fadhila zake ni nini? Ni sawa sawa. Lakini ukiswali msikiti huu na ukiswali Baitul Maqdis fadhila zake ni sawa sawa, si sawa sawa. Kwa hiyo inalazimika kwamba ukitia nadhiri kwamba watakwenda Masjidul Aqsa ni lazima uende Masjidul Aqsa, kwa sababu fadhila za msikiti ule na msikiti huu tofauti. Kwa hiyo lazima uende kule, na hii ni sheria vile ilivyohukumika katika sharia ya Kiislamu. Na lao utatia nadhiri kwamba utakaa Masjidul Aqsa, kuna msikiti ambao ni bora zaidi kuliko Masjidul Aqsa. Ni msikiti gani? Msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waweza kukaa msikiti wa nani? La, Masjidul Haram, si ndio? Kwanza ni Masjidul Haram. Kwa hiyo ukitia nadhiri kwamba utakwenda kukaa Masjidul Aqsa, waweza usiende kukaa Masjidul Aqsa wakati msikiti wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina. Itaswihi, kwa sababu fadhila zilizo katika msikiti wa Mtume ni nyingi na ni bora zaidi kuliko Masjidul Aqsa Palestine. Na lao utatia nadhiri kwamba uende kukaa Masjidul Aqsa, waweza kwenda kukaa Masjidul Haram ni nadhiri yako, kwa sababu fadhila zilizo katika Masjidul Haram ni nyingi zaidi na ni bora zaidi kuliko Masjidul Aqsa. Lakini jua ya kwamba ukitia nadhiri kwenda kukaa Masjidul Haram Makka, hufai nadhiri hiyo kuitekeleza sehemu nyingine yoyote mpaka uende uitekeleze pale pale Masjidul Haram. So hakuna msikiti mwingine ni bora zaidi kuliko Masjidul Haram. Wazi? Lakini lao utatia nadhiri utakwenda kukaa itikafu msikiti wa Mtume, kisha uone umefika Maka usema nadhiri yangu ya kule nitaitekeleza hapo Masjidul Haram, yafaa, kwa sababu Masjidun Nabii na Masjidul Aqsa, Masjidul Haram ni bora kuliko msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuja katika hadithi kufadhilisha baina ya misikiti hii mitatu. Shukran. Swala la mwisho inshallah. La ilaha illa Allah al-azim al-halim, la ilaha illa Allah rabbul arsh al-azim, la